Kama watoto watazoeshwa tangu mapema kufanya manunuzi na kuweka akiba, taifa litakuwa na watu wenye uelewa na utamaduni wa kuthamini fedha. Mke wangu Baby Sky huniambia kuwa hapendi kwenda na watoto supermarket kwa sababu ni wasumbufu. Mwanzoni nilihisi hakuwa na sababu ya msingi na kwamba pengine anaona tu uvivu kuzunguka nao, lakini nilikuja kumwelewa baada ya kwenda nao kufanya shopping. Walikuwa wakitaka kuchukua karibu kila kitu walichokuwa wakikiona mbele yao. Baba, ninunulie ile baskeli, mama nataka ile gari. Basi ilikuwa ni vurugu mtindo mmoja. Na vitu wanavyovitaka si vya bei che, ni kuanzia 200,000 na kuendelea. Kama mzazi na fedha unayo mfukoni, unamnunulia mtoto wako chochote anachotaka? Wakati mwingine mzazi huingia mtegoni, kuzama mfukoni kuwanunulia vyovyote wanavyotaka ambavyo vingi vyao si hata vya muhimu kwenye maisha yao. Ni hali ya kawaida kuwa mzazi anataka kumpa mtoto kila anachohitaji, lakini mtoto hapaswi kuwa kipaumbele pekee. Kuweka mbele matakwa ya watoto kunaweza kuathiri malengo mengine ya wazazi ya kuweka akiba na kuwapa udhaifu kifedha. Ni kwa sababu utafiti unaonyesha kuwa takriban robo tatu ya wazazi hawana fedha za dharura zilizowekwa kuweza kugharamikia mahitaji ya miezi mitatu ya kuishi, na nusu yao hawana kabisa fedha za dharura. Hiyo ni mbali sana na inavyoshauriwa kiuchumi kwamba familia zinapaswa kuwa na akiba inayoweza kugharamikia matumizi ya walau miezi 6. Na hata wale wazazi walioweka akiba za kuwasaidia katika kipindi cha shida, asilimia 55 zinatumika katika matumizi ya vitu visivyo vya dharura, hasa gharama za kila siku. Washauri wa masuala ya fedha wanapendekeza njia kadhaa ambazo wazazi wanaweza kuzitumia kupunguza matumizi kwa mahitaji ya watoto wao. Nazo ni: usiseme tu hapana. Hii haimaanishi kwamba uwape watoto wako chochote wanachotaka, anasema Stuart Ritter, mpangaji mkuu wa masuala ya fedha wa kampuni iitwayo T. Rowe Price. Husemi tu hapana kwa maombi yao na kuacha kama ilivyo. Fafanua kwa nini hununui wanachotaka. Ritter anasema hutumia njia hiyo kwa wanaye watatu. Anasema katika wakati mmoja walipokuwa wamebanana nyuma ya gari, Ritter anasema, nilisema, mngependa tupate gari kubwa? Kama mnataka, hatuwezi kwenda mapumzikoni wakati wa kiangazi kwa miaka 3 ijayo kuilipia. Wote walisema ni sawa, tutakuwa vizuri tu. Walihitaji mapumziko zaidi, aliongeza. Wape pesa wao wenyewe. Wataalamu wanasema wazazi wenye watoto wakubwa kuwaachia uhuru wa kupangilia manunuzi wao wenyewe na kuweka akiba kunaweza kuwa ni njia nzuri ya kutoa elimu ya bajeti. Watoto wanapokuwa wakubwa, wape fedha zaidi na punguza kuwalipia mara kwa mara, anasema mpangaji wa masuala ya fedha wa kampuni ya Fort Worth ya Texas, Joshua Wilson. Mfano wake ni kumpa mtoto shilingi 50,000 badala ya kwenda kumnunulia nguo ya gharama hiyo wewe mwenyewe. Kwa kuwa ana fedha hiyo mkononi, mtoto anaweza kupata nguo nyingi na akabakiza hata chenji. Walipe kwa kufanya kazi za nyumbani. Wazazi wengi tunachukulia kazi za nyumbani kama wajibu. Ni sawa kabisa. Lakini msaidie mwanao kutengeneza uhusiano wa kulipwa na kufanya kazi. Unaweza ukawapa fursa ya kupata fedha kwa kufanya kazi za ziada, mfano kutengeneza bustani ya nyumbani ama usafi wa kawaida. Kazi za ziada zinawafundisha kuwa pesa ni kitu cha kubadilishana, anasema mpangaji mambo ya fedha wa New York City, John Henry Law. Kwa kujaribu kuyaridhisha matamanio ya watoto wao, wazazi wengi hujikuta wakipoteza fedha nyingi ambazo zingetumika kufanyia mambo mengine ya kimaendeleo ndani ya familia.